Na huduma za serikali za kaunti huenda zikalemazwa baada ya chama cha wafanyikazi wa kaunti kutoa ilani ya mgomo unaotarajiwa kuanza tarehe 24 mwezi huu.
Hii ni baada ya juhudi za kuafikiana na serikali hizo kutozaa matunda.
Katibu mkuu wa chama hicho Robert Duba alisema wafanyikazi hao wameghadhabishwa na hatua ya serikali ya kuondoa arifa kuhusu nyongeza ya mshahara ambayo awali ilitarajiwa kuwafaidi wafanyikazi wote wa serikali.
Hata hivyo, hali imebadilika na sasa nyongeza hiyo inawahusu wafanyikazi wa serikali ya kitaifa pekee, huku wao wakiwachwa nje.
Kulingana na utaratibu mpya, mshahara wa wafanyikazi wa ngazi za chini zaidi unafaa kuongezwa kwa shilingi 15 hadi 580 hadi shilingi 16,920 kwa mwezi.
If these demands are not met, all county government employees who include but not limited to the various categories, cadres of workers that include revenue clerks, ECD teachers, firemen, enforcement officers, garbage collectors, environment staff, parking attendants, TVET instructors, monetary attendants, mortuary attendants, sorry, ambulance attendants, shall down their tools by 24th September 2024, beginning midnight.
Solidarity forever.